Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama. Ilikuwa mechi nzuri, ilikuwa na ushindani mkubwa. Nadhani tumestahili kushinda na tulitakiwa tushinde kwa goli nyingi sana, ila naona kidogo Mwenyezi Mungu alitupangia hiki tulichokipata leo. Tunasema alhamdulillah, mechi imeisha, tunaanza kuhesabu tayari moja kabatini.
Baada ya hapa unadhani nini kinafuata kwa timu?
Nadhani tunaendelea kufanya maandalizi. Kama ni mtu wa mpira, umeona tumecheza vizuri, lakini nadhani bado tunacheza mtu mmoja mmoja kwa uwezo wake. Kwa hiyo nadhani ni muda sasa wa kuendelea kufanya maandalizi. Unajua timu ya mpira haitengenezwi kama kupika wali, napika na kula hapo hapo. Lazima uchukue muda kuiandaa, chemistry ikae sawa. Mwisho wa siku naamini baada ya wiki kadhaa tutarudi kwenye ligi tukiwa tuko vizuri zaidi.
Ile Yanga ambayo watu walikuwa wanaitamani umeimisi msimu uliopita, ni kama ilikosekana. Ile Yanga inarudi, Alex Ngai, kwa namna ambavyo mmeanza na ngao ya jamii.
Ya kiuhalisia tuna wachezaji wakubwa, wachezaji wa daraja la juu kabisa. Na hapa ninavyokueleza kuna watu wengi hawajacheza. Unaona, kutokana na changamoto ambazo zilijitokeza kidogo, lakini tulikuja kuzitatua baadaye jioni sana. Kwa hiyo tayari muda wa mechi ulikuwa umeshakaribia. Mwisho wa siku wachezaji umewaona, umemuona Kangwanda, umemuona Maalim Ustaz, umemuona Yao Kouassi Jeshi, umemuona Maxi Mpia Nzengeli. Young Africa ni ile ile, hii ni Yanga brother.
Malume, kwa upande wa sajili wa mtani wako, kitu gani ambacho unaweza kusema wachezaji umewaonaje?
Kiukweli wameimprove, wazuri. Simba wazuri, usiwachukulie poa. Simba wazuri. Na sisi jinsi tunavyowafunga, sisi tunajua tunawafungaje.
Okay.
Kwa sababu ni kwamba tumeshazoea. Kwa hiyo wao ni kwamba wakiingia wanakuja na hofu.
Na mbinu zenu?
Hapana, wanakuja na hofu kwa sababu kila siku wanafungwa. Kwa hiyo ndicho kinachowafungisha. Lakini naamini wazuri, wakirekebisha makosa yao kidogo, wanaweza labda huko mbele mbele wakatusumbua, lakini na sisi ndo tunazidi kuimarika.
Pressure ndio inawapanikisha.
Naona mabeki wenu walimkaba sana Dumbia leo.
Sio Dumbia tu. Sisi tuna watu kweli kweli. Babu vipi? Sisi tuna watu. Kwa hiyo mimi nadhani tulistahili kushinda na tungeweza kushinda kwa ushindi wa kishindo kama ule aliopata Malume pale The Superdome.
Mm.